Sasa ni mali yake Austin kwake Benson Omalla. Omalla! Benson Omalla, mwezi wa tano nilikosa penalti, anasema huu ni mwezi wa 10. Anamsalimia Levis Opio, pasi nzuri kutoka kwake Austin Odhiambo. Benson Omalla, goli la tano la msimu, anaufanya uwanja wa Kasarani rangi ni ya kijani kibichi, nyeupe kwa mbali, amini usiamini. Dakika 22 ya mchezo, AFC Leopards 0, Gor Mahia goli 1.
Maelewano mazuri kabisa kati yake na kiungo Austin Odhiambo. Tizama mpira ulishuka kwake Austin Odhiambo, kageuka akamtizama anavyokimbia. Vincent Maiga anashindwa. Levis Opio amejaribu kuja kumkaba au kuweza kunaro ile post, lakini Benson Ochieng Omalla alijua kazi yake ni moja. Adui mkubwa kweli kweli huyu wa walinda lango na mabeki, anawatanguliza Gor Mahia. Kevin Omondi anawambia hii ndio bendera, this is the flag.
Lawrence Juma anakata katakata huku Manuel Luangu bado wako na ngoma hatari kwenye mlango. Wala! Hataki kuugusa mpira mara nyingi Benson Omalla, hataki kuugusagusa, hataki kuuona, lakini anachojua yeye akiupata tu ni kuwanyanyua hawa mashabiki. Kwa mara ya pili anachukua maji anakuja goalkeeper Levis Opio.
Ni jina litakalobaki kwenye kumbukumbu miongoni mwa wachezaji ambao wanafunga magoli mawili ndani ya debi. Tizama mashabiki wa Gor Mahia, tabasamu mithili ya kibogoyo aliyota nyama katika shamra shamra za dhifa ya nyama choma. Alikata vizuri Patrick Sibomana, Lwangu anatizama tu, ukashuka kwake Benson Ochieng Omalla, akabaki yeye na nyavu kwa mara nyingine. Levis Opio anatoka anaukosa mpira ule. Lawrence Webo ana kazi kubwa sana, lakini kazi kuntu imefanywa naye Patrick Sibomana. Alimpunguza wa kwanza, akampunguza wa pili, kisha akaandaa pasi mujaraba, pasi ya upendo kabisa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.